Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati yetu la michezo, tukizidi kukujuza taarifa na habari ambazo ni za kimichezo zinazojiri upande wa Tanzania, hasa kipindi hiki ambacho ni kipindi cha usajili, timu mbalimbali zikijiandaa na michuano ya kimataifa kwa msimu wa 2022 2023, lakini pia na mashindano yote zitakazokuwa zinapaswa kushiriki. Usajili unaozungumzia ni usajili ambao unaendelea upande wa mabingwa wa nchi, timu ya Young African, lakini pia na upande wa mabingwa wa msimu uliopita, lakini pia niseme timu ya kimataifa. Nadhani nitakuwa nimeeleweka vizuri. Miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri kimataifa katika taifa la Tanzania, huwezi kuiacha kuisema Simba, lakini tukizungumzia mabingwa wa nchi kwa msimu huu, basi hutoacha kuizungumzia Yanga. Hawa ni watani wa jadi, huyu anasema hivi, huyu anasema vile, lakini yote kwa yote wanazungumzia soka na kuwakilisha taifa la Tanzania. Kuelekea msimu ujao, timu zote hizi mbili zinaendelea kusuka vikosi vyao ili ziweze kufanya vizuri katika anga la kimataifa. Katika ligi nadhani sio jambo la kushtusha sana, tukiachana na Simba ambayo imetoa ubingwa mara 4 mfululizo. Yanga msimu huu nao wamepata furaha baada ya kutoa ubingwa na kuwa kombe lao la 28 tangia kuanzishwa kwa timu hiyo. Lakini naweza nikasema jambo kubwa kwa timu hizi ni kufanya vizuri kimataifa. Yanga wanaendelea kusuka kikosi chao kuelekea michuano ya kimataifa na kuhakikisha wanafanya vyema kabisa. Na story iliyopo kubwa ambayo inazidi kutrend kwenye mitandao ni inayomhusisha mchezaji ambaye kimikataba alikuwa ni mchezaji wa Wydad Casablanca ya nchini Morocco, Happygod Simon Msuva. Simon Msuva kimkataba alikuwa ni wa Wydad Casablanca, lakini mara baada ya kupeleka shauri lake katika shirikisho la soka duniani FIFA na shauri lake kushinda kuhusiana na madai na stahiki zake kati yake na timu hiyo, basi moja kwa moja mkataba wake umevunjika rasmi kati ya yeye na timu hiyo. So hadi sasa naweza nikasema Happygod Simon Msuva hana timu yeyote. Na maswali ni mengi, maana amewahi kuzungumzia Simba na Yanga kwamba ni ipi atajiunga nayo, lakini huku asilimia kubwa zikionyesha kwamba ana ukaribu na Yanga. Picha nyingi zinamuonyesha akiwa na viongozi wa Yanga. Juzi na jana kuna picha ilitrend ikimuonyesha akiwa na Engineer Hersi Said ambaye ndiyo rais wa timu ya Yanga, na rais wa timu ya Yanga Engineer Hersi Said naye akawa anazungumzia usajili wa Happygod Simon Msuva, na Yanga wamepambana sana kuona kama wanaweza wakapata saini ya Happygod Simon Msuva, hata kama atasaini mkataba mfupi labda wa miezi 6, ili akipata timu za uko Ulaya anakotaka kwenda basi aweze kwenda, lakini kwa kipindi hiki ambacho ana timu aichezee Yanga. Ndio madhumuni ya Yanga kwamba kwa sasa awe anachezea Yanga na atambulike kama mchezaji wa Yanga, lakini mkataba atakompa hautambananisha sana. Ikitokea amepata timu nje ya Tanzania labda Ulaya, kupitia lile dirisha dogo la usajili anaweza akaondoka ndani ya timu hiyo. Na ukiangalia malengo yake Happygod Simon Msuva bado ni kucheza kimataifa. Picha zinazidi kutrend, mara engineer yuko na Simon Msuva, Manara kashika jezi ya Msuva na mambo mengine kadha wa kadha. Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, kaposti video inayomuonyesha Happygod Simon Msuva akicheza kwa furaha na mambo mengine kadha wa kadha, na akaweka caption moja kwa moja ambayo imezua gumzo, wengi hapa wakitafsiri kwamba huenda Simon Msuva atakuwa amemalizana na Yanga na atajiunga na Yanga. Baada ya kuposti video hiyo, chini katika caption anasema hivi: msistuke, nimemposti rafiki yangu tu akiwa anasugua au anaulizia au kwa kama linawezekana linawezekana bana. Anasema VNB, kama pesa huna kila kitu utakiona kwa jirani tu na utaishia kusonya. Hapa nadhani amerusha dongo upande wa Simba kwamba Simba hawana pesa, vitu vizuri wataishia kuviona kwa Yanga na wataishia kusonya tu, kwamba kama pesa huna kila kitu utakiona kwa jirani tu na utaishia kusonya. Alafu akaendelea tena chini kwa kusema hivi, mkimind natuma miela ya FIFA kwa Simon Msuva, kwamba mkimind natuma miela ya FIFA kwa Simon Msuva. Na katika posti hiyo comment ni nyingi sana, watu wakizungumzia swala hilo la Simon Msuva kusajiliwa Yanga. Anaitwa Petit Man wa Kuachi anasema hivi, beauty beauty Dadek, tutakutana uwanjani, kwamba tutakutana uwanjani. Hassan Bumbuli naye amereply katika, ameweka comment katika posti ya Haji Sunday Manara. Hassan Bumbuli akiwa afisa habari wa Yanga, Haji Sunday Manara yeye ni kama msemaji tu wa Yanga. Ameweka emoji 5 za kucheka na kuandika hivi, yani ati Haji Sunday Manara unasimanga vibaya sana.
Ze Chicharito anasema hivi chawa Bugatti, kwamba chawa Bugatti. Lakini pia comment nyingine anaitwa Maseke 10 anasema hivi Makolo Mlibwanji. Anaitwa Leje Ala anasema hivi jamani, huyu kiumbe aletwe Jangwani, anamkaribisha Simon Msuva Yanga. Anaitwa Brian 642 anasema hivi wale wachambuzi waliokuwa wanasema alichofanya Msuva ni mambo ya kitoto, kwani bado wapo? Limba Fikiri anasema hivi acha kushobokea wenye pesa watakupeleka kwa Mpalange. Haya sawa. Anaitwa Abdia Abdia Allah anasema hivi, anaitwa Abdia Abdia Abdara anasema hivi utaposti sana lakini hawezi kubaki utoporoni kenge we. Haya sawa. Zengu 158 anasema hivi Aziz Ki tumepigwa, Simba wamemchukua, mngetuambia mapema sijui tutaweka wapi sura zetu. Haya, huyu anasema Aziz Ki kwamba anaenda Simba sio Yanga tena. Haya baba, mambo yanazidi kuwa moto. Kama kawaida, Bongo One Media ni kukuletea taarifa zote ambazo zina trend kwenye mitandao. Huyu anasema Aziz Ki haendi Yanga tena, ameikacha anaenda Simba. Huyu anasema Msuva karibu Yanga. Huyu anasema Msuva hivi. Haya ni yote yanayo trend kwenye mitandao. Unahisi ni kipi kitakuwa ni sawa au sio sawa? Je, Msuva kweli atatua Yanga? Ni sehemu yako kutoka kujidai kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Najua swala la Simon Msuva kusajiliwa Yanga ni swali au ni jambo kubwa ambalo utakuwa unajiuliza. Ametoka Wydad Casablanca, timu ambayo ukiangalia katika ranking za FIFA, ranking za CAF, ni timu ambayo iko juu sana kuliko Yanga. Kwa nini mchezaji huyo atoke timu hiyo arudi kuja kucheza timu kama Yanga ambayo bado haiko katika ranking nzuri za CAF? Mfano ukiangalia Wydad iko top 5, Wydad iko top 10, Wydad iko top 20. Yanga hata top 50, top 50 sio top 15, top 50 ya club bora barani Afrika haipo. Sasa kwa nini mchezaji anaacha timu iliyoko top 5 ya timu bora barani Afrika lakini anakuja kucheza Yanga? Lakini Happygod Simon Msuva yeye mwenyewe anakwambia matatizo aliyokutana nayo katika nchi ya Morocco hatamani kurudi, hatamani kucheza timu yoyote inayopatikana nchini Morocco. Na mambo hayo aliyaelezea baada ya ushindi wa kesi yake na kuahidiwa kwamba FIFA wao waliambia timu ya Wydad Casablanca imlipe dola za Kimarekani 700,000 ambazo ni sawa na bilioni 1.7 kuhusiana na stahiki zake, mishahara ambayo hakupewa. Na kuna kipindi anasema alipitia kipindi kigumu mpaka akafungiwa akaunti zake za benki. Na anasema aliyekuwa chanzo cha yeye kuichukia Morocco ni rais wa Wydad Casablanca, so hatamani tena kucheza kule. Kwa hiyo yale mazingira ambayo alikutana nayo kule ndio yanamfanya asirudi tena kule. Lakini swala la Yanga bado halijawa wazi kwamba kweli atajiunga na Yanga au ikoje, lakini tumeona upande wa Yanga wao washaanza kutengeneza taarifa zinazoashiria Msuva atajiunga na Yanga, zikiwemo picha zinazo trend zinazomuonyesha engineer akiwa na Msuva, Manara naye kuna baadhi ya taarifa anavujisha. Haya yote ni yale yanayoendelea katika kipindi hiki cha usajili. Utasikia mengi, lakini sio yote huwa yanakuwa ya ukweli. Mengine ni taarifa ambazo zinakuwa juu kwa juu, hazijakamilika. Kuna muda zinakamilika, kuna muda hazikamiliki. Usajili wa Simon Msuva ndani ya Yanga unaupa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Asante.